Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waweza kumtambulisha rasmi mchezaji Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutua leo jijini Dar es Salaam kutokea pale nchini Algeria na kutoka kukipiga katika mchezo wa klabu kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupokea kichapo cha goli 2-1 imerejea nchini Tanzania kujiimarisha na michezo mingineyo inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC. Klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kutua usiku huu wa leo chini ya bosi wao namzungumzia Mohamed Dewji, hatimaye waweza kufikia tamati ya kile ambacho walikuwa kikisubiri kwa hamu kubwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufikia makubaliano na mchezaji Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya Simba Sports Club na kusaini mkataba wa miaka 2. Klabu ya Simba Sports Club na Azam FC imeweza kufikia makubaliano ya mkataba ya mchezaji huyo kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 2 na kumfanya mchezaji huyo kulipwa mshahara wa milioni 37.5 kwa kila mwezi. Unaweza kuona ni pesa nyingi kwelikweli za Kitanzania, ambapo mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto ameweza kuheshimishwa na kufanywa kuwa mchezaji ambaye analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote wa ligi ya ndani. Ni mtazamo wako, tuandikia hapo sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, see you the next time.